Viongozi. Wewe bosi yako William Ruto ndiye anakidnap watoto wa watu ati sababu ya matusi. Alafu Kimani Ichung'wah ndio wa kwanza kwenda kutusi viongozi. Sisi tunasoma kulingana vile viongozi wanaongea. Na huyo Natembeya, my friend, msicheze na yeye. Hiyo ndio Simba tu iko Western inaweza kututetea sisi. Na sisi tunataka kuambia Kakamega, Busia, Trans Nzoia kuwa mwanaume ambaye ataokoa jamii ya Western ni George Natembeya peke yake. Unajua Kimani Ichung'wah anabweka bweka tu, anabweka bweka tu kule nje, lakini akifika pale Kikuyu haezi bweka. Si waende atusi kwanza wale viongozi wako Mount Kenya na abwekee kule Mount Kenya. Mbona ameshindwa kwenda Mount Kenya kutusi viongozi huko, ati anakuja kutusi viongozi Western? Sisi tunataka kusema namna hii, si ati mimi naambia Wetangula pole kwa mama yake, lakini asifikirie atauzia George Natembeya uoga. Hakuna. Mtoto wetu George Natembeya, sisi tunakuambia simama imara, okoa jamii ya Western kutoka kwa umaskini. Na sisi tunataka kuambia rais, wewe rais, kama unatembea na Musalia na Wetangula pole, wewe tunakutembeza asubuhi kwenda nyumbani.
Yes.
Unajua nimeona watu wengine hao watu kutoka kwa maji. Unajua wanatusumbuanga sana watu sisi Waluhya. Nyinyi mmeona mzee wenu anaenda kuanguka AU next month. Anaanguka AU next month. Sasa mko hapa mnataka kutusumbua.
Ukinijaji mimi mwenye nilipona, enda utafute wenye kukware. So what we do, wache tuachane na hii siasa ya tuangalie hata parliament tunasema the majority have it as the minority have their way, say. You have just your say but we have our way, the majority. Hatuwezi jaji Ruto na kitu moja yenye amefanya ati ameenda akasifu Waluhya huko Bungoma kwa matanga ya mamake Wetangula. We cannot do that. Hatujasema afanye kazi mzuri. Kenya people are crying of hunger. Wachana hao wenye wanapiga marisasi. Waseme mimi natembea kwa barabara. Watu wanakuomba mpaka 20 bob, mtu mwenye waamini anaweza kukosa 20 bob. So hii maneno ya mtu mmoja anafanya KRA kwa area mzima na huyo mzee anakufa pressure. Vijana wamefanya, mimi nafanya economics university. How can we divide that 1 million analipwa apewe 500,000 at least pia sisi tupate kazi. Kitu inasumbua Kenya ni labor. Mtu kama Atwoli amezeeka amekaa kwa kiti ni kama sijui from 1986. What are you doing there? No.
Hapo.
Unajua mimi sijiongelee, mimi silali njaa, mimi silali njaa, nafanya kazi. Lakini what is here?
Bwana tulia bwana.
Kuhusu abductions, wacha niachie hapo. Kuhusu abductions, unajua kwa nyumba kitu kipotea, bibi asema ajui, wewe pia hujui, basi hiyo kitu ni kama haijapotea. Si ni hivyo? Lakini hapa kuna watu wanazikwa. Na mtaki tuongee, tukiongea mtu anatoka huko kwao aende asimame na barabara Ichung'wah. Lakini kwetu anakuja kututusi. How can we be such fool to be insulted?
Mwambie.
Anashindwa. What was Ichung'wah taking not that mature enough ile yenye alikuwa worthy to insult Natembeya. Natembeya was just fair on the issue of abduction. Ati wao sasa wanaanza ile scapegoat ati hata wao wakati ulikuwa so tuendelee kuona tukisema kwamba Natembeya Luo last, hii ni mtu mwingine, next ni mwingine. We cannot play those political points. Unaona?
Tulia bwana.
Mimi napendanga Babu Owino juu hata saa hii Babu Owino
Wacha malizie, wacha malizie, wacha malizie. Wacha malizie. Wacha malizie.
Natembeya anaitwa George Natembeya, kwa sababu jana hata mliona kule kwa matanga ya mama wa Wetangula, Natembeya nakupatia hongera kabisa, kwa sababu you are very brave to face this animal called Samoei Ruto, na ukamwambia ukweli kwamba watoto wetu wanapotea na wewe umenyamaza tu. President is the chairman of NIC. National Intelligence.
NIC.
Yeye ndiye chairman, yeye ndiye anasimamia vitengo vyote vya security.
The commander in chief of everything in Kenya. Mbona hawezi jua mahali watoto wetu wanaenda? Samoei Ruto, wewe uliambia ukweli na Natembeya, kuwa pamba tu pamba, kuwa pamba tu pamba, kuwa pamba tu pamba kwa huyu mnyama. Natembeya, kuwa pamba tu pamba, kuwa tu nyuma yake, wakienda wakisema left right, left right, wakifanya pautani hivi, wakifanya left turn, wewe uko mbele, uko na bwana. Sasa 2027 msidanganywe na mtu yoyote. Gachagua, chukua kura yako, peleka Western, mwagia Natembeya.
Mwagia.
Alafu Wakamba wakuje waunge, Matiang'i na Wakisii waunge, tuone kama William Samoei Ruto saa 2 asubuhi amenyamba kidogo.
Wamwage. Unge hey.
Acha
Malizia, malizia.
Point yenye nilikuwa nimebaki nayo Mr. Speaker, na kuomba dakika moja tu. Barua yenye John Khaminwa na kituo cha haki walikuwa wanataka kuandikia ICC waharakishe haraka iwezekanavyo, kwa sababu huyu jamaa alikuwa kule ICC na sasa anaendelea kufanya maneno yenye alifanya kule wakati wa 2007. Sasa amejificha, na tunaomba Khaminwa na grupu yako aharakishe hiyo barua na Dorcas Oduor, wewe ndiye Attorney General, unalinda haki ya Wakenya. Wakenya watakana wote wale kama kuku na huyu mnyama. Asante sana Mr. Speaker.